Wa nishati. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayefuata sasa ni Mheshimiwa Jumaa Aweso Mbunge, Waziri wa Maji. Maji oye! Mheshimiwa Waziri, karibu.
Sikonge tupunge mkono kwa rais wetu, asiyenyoosha huyo ni mchawi kwa maendeleo ya wana Sikonge. Sikonge oye! Mama Samia Suluhu Hassan, bomba si bomba. Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni jembe wembe, Mheshimiwa Kakunda, bomba si bomba. Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora, bomba si bomba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, bomba si bomba. Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote chama na serikali, wananchi wa Sikonge, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana leo na mimi kuungana katika ziara yako kuja katika wilaya hii ya Sikonge. Wananchi hawa wa Sikonge wanataka kusikia, wanataka kuona kauli, ni lini maji ya Ziwa Victoria yanafika hapa Sikonge. Nitumie nafasi hii sana sana kumpongeza Mheshimiwa mbunge mzee wetu Kakunda kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kwa ajili ya kuwasimamia wananchi wa Sikonge. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa kuyatoa maji Ziwa Victoria na kuyaleta katika jimbo hili la Sikonge ni mradi wa muda mrefu sana. Ni mradi ambao ulikuwa katika makaratasi lakini utekelezaji wake ulikuwa na changamoto. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana Rais wetu kwa maamuzi yako mazito kwa maslahi ya wanasikonge kuhakikisha mradi huu unaanza mara moja. Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa miji 28. Mradi huu ambao unafadhiliwa kwa mahusiano mazuri na serikali ya India, zaidi ya dola milioni 500 kwa miji 28. Ni mradi ambao ulikuwa ukisuasua juu ya utekelezaji wake. Sisi kama viongozi wa wizara tulifika kwako, tutakushirikisha ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa, hatua zote za manunuzi tumeshakamilisha na mkandarasi tumeshampata, kazi inaanza mapema kabisa katika kuhakikisha wananchi wa Sikonge wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Rais, maji haya ambayo ya Ziwa Victoria si kufika Sikonge, kwa maelekezo yako umetuelekeza maji yaje Sikonge, maji yaende Urambo kwa Mama Sita, maji haya yaende pia Kaliua. Chezea Mama Samia Suluhu Hassan, piga makofi mengi sana. Ambacho nachotaka kuambia wana Tabora na wana Sikonge, hatuwezi kusema kwamba tumemaliza kabisa kabisa matatizo ya maji nchini. Ambacho tunachotaka kukisema, jitihada na moyo ambao amejitoa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan si wa kubeza, ni wa kuunga mkono, kwa sababu amejitoa kwa dhati kwa ajili ya kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Kwa muda mfupi sana, bajeti ya mwaka jana ambao ni bilioni 680, Mheshimiwa Rais umeitekeleza kwa zaidi. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, anatambua changamoto sana la maji katika maeneo ya vijijini. Ametupatia fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuchimba visima. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Si maeneo yote ukichimba utapata maji. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya kununua seti 5 kwa ajili ya kuchimba mabwawa, watu wapate maji pamoja na mifugo yao. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya changamoto ya matatizo ya Watanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi ya kutosha. Maji.
Sasa wamepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.